Amu ore apa idara nikitii iyiook anaa irpayiani liatua ena familia pee kipuo survey aing'uraa iltung'anak tenaa etii loomukita nkutukie. Tenilo kwa kila kona etii orbuffet.
Nishukuru kamati yote amu kwanza ntawuo ore kulo tung'anak etaa ilalashera linono kulo tung'anak pookin tene. Etaasa kulo tung'anak osiai lemikintegemea.
Kwa kweli mimi naendelea kuwashukuru wote wote, kila mtu ameniguza kwa nafasi yake.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Kwanza nang'as ajoki intae karibuni na poleni. Ore nanu nina furaha sana amu kitareto naleng', naa ninye piidol atadamua ajo wacha niwaite niwaambie asante kwa sababu mmenisaidia. Sijawahi kupata furaha ya namna hii toka nizaliwe, sijawahi. Huwaga tuna furaha kila siku, lakini hii imepitiliza. Na hii issue mimi nimeona ni vizuri sana ukikaa na watu. Ukikaa na watu vizuri sana ni raha. Maana nimefanya sherehe kubwa na nimepanga tu hii sherehe ya kuwabariki watoto wangu kiutani utani. Nimekaa tu na familia hapa nikasema hawa vijana wamekuwa wakubwa. Sasa hawa vijana inabidi tuwafanye wawe watu wazima. Sherehe tutafanya tarehe 13 mwezi wa 6. Lakini kadri siku zinapoenda, maana tumeanza kupanga tarehe 1 mwezi wa 3, nikaona hili jambo ni nzito sana. Nikaona ni nzito sana. Lakini nikawapata nyie wanakamati. Na kipindi hiyo sherehe ziko nyingi sana kwenye maboma ya watu. Kwa hiyo napanga nikutane na kamati ili turatibu sherehe yangu iwe vizuri. Watu wanakimbia kwanza Nanja kwenye kamati ya fulani, wanaenda Rakaria kwenye kamati ya fulani. Nikaona mbona hii mambo inaweza ikafurugana. Lakini nikaona Mungu yuko na mimi kwa sababu hakuna shida yoyote nimeona mpaka nimemaliza. Kwa kweli mimi naendelea kuwashukuru wote wote, kila mtu ameniguza kwa nafasi yake. Na kitu kingine ambayo nimejifunza, ni vizuri sana tukipata viongozi ambayo wanaunganisha watu. Hiyo kitu ni safi sana. Sasa hivi hapa kwenye kamati tuna wenye viti watatu wa vitongoji, wote watatu wa kijiji chetu. Tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna diwani, tuna watendaji wa kata, tuna wataalamu wa kata, tuna marafiki zote. Sehemu zingine ukienda uwakuti hao viongozi wakiwa pamoja. Kwa hiyo mimi hiyo nimejifunza sana kwamba ni vizuri tukipata viongozi kama hawa ambayo wanaunganisha watu.
Ilikuwa kati ya kamati ile ambayo imefanya sherehe, lakini ilikuwa very well organized. Ni kati ya kamati ambazo zimefanya vizuri sana, na kikubwa hii lazima tujipigie makofi. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza kukutana na kamati kubwa kama kijiji. Yaani mnafanya kazi kama mchwa. Yaani ukikuta jambo limepungua huku, haijalishi kwa kamati gani, lakini mtu amekwenda amesaidia na kuhakikisha kwamba tumesave wale watu waliokuja hapa. Watu walikuwa wengi kweli kweli. Lakini niseme haya yote haya yanawezekana tu pale ambapo tutashirikiana na kufanya kazi kwa bidii. Hilo ndio la msingi. Mzee huyu ametupa heshima ya kuwa wajumbe wa kamati yake, lakini kikubwa ni kwamba ni somo kwetu sisi. Anafanya kazi kwa bidii. Kualika wageni wengi hivi inahitaji uwe na nguvu. Sasa mwisho wa siku tunaporudi huko tunakofanya kazi, wametangulia watu hapa kusema kwamba tukafanye kazi kwa bidii. Haya yote ndio atatufikisha hapa. Mimi nimshukuru sana Paulo, ametupa heshima kubwa.
Lakini tusiishie hapa, twendeni mbali zaidi. Kila mwenye sherehe yake atuite, tuje tupeane joto, kwa sababu mwisho wa siku ushirikiano ndio jambo la msingi kwenye haya maisha. Lakini nimshukuru mwenyekiti, ni kati ya wenyeviti ambao wamefanya vizuri sana katika sherehe ambazo nimehudhuria. Mimi naamini alikuwa ni mwenyekiti bora kabisa, na hapa tunapozungumza wameshaanza, tunafikiria kuanza kumkodisha kwenye kamati nyingine kwenye sherehe zile, na hapa tulipo amekuwa ameshapata mwaliko na ameshapata mwaliko, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya sherehe ya Kalanga. Hiyo niwape tu siri. Kwa hiyo baada ya hapa tutakuwa pale tuhakikishe na hiyo tunafanya sherehe nzuri basi, ili basi Mungu mwisho wa siku Mungu atubariki. Asante sana.
Nishukuru kamati yote amu kwanza ntawuo ore kulo tung'anak etaa ilalashera linono kulo tung'anak pookin tene. Etaasa kulo tung'anak osiai lemikintegemea. Mwenyekiti hukulala, kayiolo. Eitu naaji epong' oldiwani le Nkutoto peejo tunakukodisha kwa watu wengine. Umekuwa mwenyekiti wa aina nyingine. Pongezi sana mwenyekiti. Lakini nimpongeze mwenye boma. Ore ele tung'ani naa oltung'ani likietuo teneedo naleng'. Ore olanai kijanai ojo mebayai, idimayu pee kimbelekeny Enkai tiatua ilarin okuni. Nakumbuka eeta enkata naa ekiponu ole payian nikitalu entukutuk nikipuo toonkejek omeu entukutuk anang'are iyiook nikipuo Nanja. Metii taa laata ntoto embaskeli entukutuk. Sasa Enkai ake ninye naasita nyoo? Orkasi lenye. Kwa hiyo ajoki ake nanu ilalashera lainei, iturruro duo iyiook ele payian tene enapa amati. Ore iturruro iyiook nikinchukuru naleng' amu mee kila mtu peedamu piigil aipotu ilapa tung'anak aatareto. Nemikiyieu naaji paa enikinting'oki. Mwenyekiti, kinyor ake piitum aiturrur iyiook amu ore kulo tung'anak lang' pookin ootareto iyiook naa iltung'anak lang', naa tenetii olaata shida mikinjalie ajo kaji etiu mazingira enye. Kitii tayari pee kipuo ake sininye aret enaa enaewuo aret enaang'. Kwa hiyo menare lewa aabanji pee kinting'oki kwa Paulo. Kenare pee kijo taisere kang'ae lang' likae likindurraki. Toning'o naaji ajo kingilita aidur Lepurko tende aapuo ene Kalanga. Maapiti ake aaret enaa enikitareto ele. Kwa sababu ore toi naboisho naa ninye taata ninye natelekaka iyiook pee kimbung'a. Naa olayioni obo oiturrurtie iltung'anak pee ibung'a. Etaa ng'ole Paulo oltaraja oiturruro iyiook pee kiponu aadol aajo sidai naboisho. Itadua ng'ole enikinkunakine tenaang' kweli ajo metii oltung'ani oshi lemeloito atua nkamatini. Kinchukuru Enkai amu ore iltung'anak ng'ole otii ena amati metii ninye obo oitawuoki bata mpaka omiting'o sherehe. Ore taa oshi enkamati, etii nkamatini kulie naa kiundai kake etii lemebaya kwenye hitimisho. Eng'arng'ar irkulie nebuakini iltung'anak nemoonyo oshi lelo tung'anak. Kinchukuru ena amati pookin amu eitu kidol ilo chafu.
Nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati pamoja na mwenye sherehe kwa sababu watu wengine wanajisahau, wakimaliza sherehe ndo wamemaliza, lakini huyu hajamaliza sherehe mpaka awashukuru wale watu waliomwezesha ili kuweza kumaliza sherehe salama. Lakini lingine nimshukuru sana Paulo. Paulo sio mwanasiasa, ni mtu ambaye ni mfugaji kama mliposikia, na ni mkulima, lakini anaweza kuwakusanya watu wa namna hii na akawa na marafiki wengi kiasi ambacho angekuwa sasa mwanasiasa tungeweza kusema kwamba amewakusanya watu kwa sababu alikuwa anawadai labda kwa ajili ya kura, lakini leo ameweza kukaa na marafiki mbalimbali. Hapa sio watu wa Lepurko tu, wako watu wa aina mbalimbali hapa. Kwa hiyo niseme asante sana na tunawashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Ngayok Kishapu Eliza, nilikuwa mwanakamati. Mimi nazungumzia mambo matatu tu, nikianza na mwenye boma. Nimpongeze mwenye boma kwa sababu jambo alilodhamiria kufanya alifanya kwa moyo mmoja. Ametualika tumsaidie na tulijitoa kwenda kumsaidia.
Nimpongeze kwa hilo kwanza. La pili, nipongeze kamati. Kwa kweli kamati ilikuwa ni ya watu wengi kama mnavyoona. Jukumu lilikuwa ni kubwa kwa sababu sherehe ilikadiriwa kuchukua watu 3,000. Na watu 3,000 kukutegemea kumhudumia sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini tumshukuru Mungu kwa pamoja kwamba tuliweza kufanya hivyo. Wale wageni wote wamekuja, wamepata huduma, lakini tushukuru Mungu wamekuja salama na wamerudi salama. Hilo ndio jambo la tatu ambalo nasema ni kwamba kumshukuru Mungu kwa sababu tulidhamiria kufanya salama na tulifanikiwa kwa hilo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Baada ya hapo niseme asanteni na niwapongeze.
Amu ore apa idara nikitii iyiook anaa irpayiani liatua ena familia pee kipuo survey aing'uraa iltung'anak tenaa etii loomukita nkutukie. Tenilo kwa kila kona etii orbuffet, tenilo kwa kila kona etii esupu olchapati. Etamakia apa starehe tenewueji bila shida. Eshomo sii sherehe sidai amu metii enkipanya. Kwanza nikinchukuru elatia, nikinchukuru marafiki liatua ena familia, nikinchukuru marafiki le Paulo amu ishoo iyiook ushirikiano kubwa sana. Etaasaki esiai tena karibia siku 5. Itu aikata kilau iltung'anak aabanji tenena olong'i pookin metabau ina olong' e sikukuu iding'ate iltung'anak, etijing'a iltung'anak pookin. Meeta apa ena sherehe, eeta waalikwa lakini kake ore huduma natumito oltung'ani pii pookin etumito kama mwalikwa, ina toki ake nainosita ormwalikwa. Metaa kijo naaji iyiook aikinchukuru neshomo sherehe sidai, netorripo iyiook Enkai amu metii oltung'ani onoto orbae tiatua ena sherehe, eshomoita iltung'anak nkang'itie enye salama, eetuo naa salama, metii oltung'ani onoto oldoa, metii sii oltung'ani oing'uayie olikae oibung'aki aarishie olikae.